Wataalam wa afya wameendelea kufeli kwa kiasi kikubwa kwenye mitihani ambayo wanapewa na mabaraza ambayo yanasimamia taaluma zao kabla ya kupewa leseni ambayo sasa hii ndio inawaruhusu kufanya kazi hapa nchini katika sekta mbalimbali au katika maeneo mbalimbali yanayohusiana na taaluma ambayo wamesomea. Sasa kwa awamu hii ama safari hii tuko na baraza la Pharmacy. Baraza la Pharmacy ambalo linahusika na kusimamia taaluma ya ufamasia hapa nchini wametoa matokeo ya mitihani ambayo walitoa mwezi wa 10 mwaka huu, ambapo matokeo yametoka hivi karibuni. Baraza hili linasimamia level mbalimbali za taaluma za wataalamu wa pharmacy, ambapo kwenye mitihani hii kulikuwa na intern pharmacists ambao hawa ni wale wa famasia ambao wako kwenye au wamemaliza mafunzo kwa vitendo, ambao hawa ni wa degree. Kwa maana wanafanya miaka 4 chuo, halafu wanakwenda mwaka mmoja intern, ndio mafunzo hayo kwa vitendo, alafu baadaye ndio wanafanya mtihani wa leseni. Walikuwa 363 waliojiandikisha. Lakini pia kuna wale wa teknolojia dawa au pharmaceutical technicians walikuwa 1059 waliojiandikisha kufanya mtihani hii. Halafu kulikuwa na pharmaceutical assistants, wale wasaidizi walikuwa 150, halafu pharmaceutical dispensers walikuwa 62. Sasa faulu kiukweli kwenye mitihani hii hauridhishi kabisa, na nimeamua kufanya analysis kidogo kutokana na taarifa ambazo nimezipata katika tangazo hili kwa kutumia tu vyuo ambavyo wanafunzi hawa wamesoma. Moja ya argument ambazo watu wengi wanazifanya ambazo inaweza ikawa sahihi au isiwe sahihi ni kwamba baadhi ya vyuo vina kuwa na wanafunzi ambao wanafaulu zaidi na vyuo vingine wanafunzi wanakuwa wanafeli. Yaani kwamba akifika kwenye mtihani ule wa baraza inakuwa ni rahisi kufeli, lakini ule mtihani wa chuoni kwake anakuwa anafaulu kila kitu, anafaulu vizuri, anamaliza na wanaweza kuwa wengi, lakini wakifika hapa kwenye baraza la pharmacy kidogo mambo yanakuwa tofauti. Kwa hiyo kutokana na data ambazo nimezipata hapa hapa kwenye tangazo hili, nimejaribu kufanya analysis kidogo ya kulinganisha vyuo hivi vinavyotoa degree na deal na degree tu kwa sasa, alafu wakati mwingine kama muda utaruhusu tutafanya na kwa upande mwingine. Kwa hiyo nimefanya kwa vyuo vile ambavyo vinatoa degree kwa Tanzania ambao ndo hawa hapa ambao walitoa wanafunzi 363 intern pharmacists, na matokeo yao hawa 363 kutoka vyuo mbalimbali vya ndani na nje ya Tanzania. Matokeo yao yalikuwa ni kama hivi. In summary ni kwamba walijiandikisha 363, waliokuja kufanya mtihani walikuwa 362, ambaye hakutokea ni mmoja. Summary ya hayo matokeo yao ni kwamba walio pass walikuwa 137, waliofaulu sasa walikuwa 137, kwa maana ya hawa sasa ndio watakaopewa leseni ya kwenda kufanya kazi kama wafamasia. Halafu percentage yao sasa ya hao waliofaulu ni asilimia 37.8, kwa unaona haifiki hata nusu, hali ni mbaya. Walio sub 174 sawa na asilimia 48.1, waliokuwa disqualified ni 0 ambao ni asilimia 0, na waliofail ni asilimia ni 51 ambayo ni asilimia 14.1. Hiyo utakwenda kufanya analysis kutokana na taarifa hizi hapa ambazo zipo kwenye hili tangazo, kwa sababu Pharmacy Council wame haya matokeo kwa mfumo huu. Kuna serial number, examination number, training institution, and then kuna examination appearance kwamba ni mara ngapi anafanya mtihani huo, kwa sababu ukifail ama ukisap unapewa muda wa kurudia tena. Kwa hiyo wameweka na hiyo column hapo, and then wameweka result kama amepass, amesap ama amefail. So ili kulinganisha hivi vyuo sasa, nimechukua vyuo vya ndani ya Tanzania nimeviweka peke yake nimechukua St. John's nikaiweka separate, nikachukua hii St. John's University of Tanzania ni chuo kipo Dodoma, halafu tuna Muhimbili University of Health and Allied Sciences, chuo cha Muhimbili kile, ambacho kipo Dar es Salaam. Halafu tuna chuo kingine kipo Dar es Salaam kinaitwa Kampala International University, kipo Gongo la Mboto pale Dar es Salaam. And then tuna chuo kingine kipo Mwanza ambacho ni Catholic University of Health and Allied Sciences, CUHAS, Bugando pale Mwanza. Hivyo ni vya ndani, alafu hivi vya nje ya nchi ya Tanzania nimeviweka kwenye kapu moja, nimeviweka kwenye kundi moja vyote kwa pamoja, halafu nikaangalia ni asilimia ngapi ya wanafunzi waliotoka huko wanafaulu. Kwa nilichokifanya ni kubadilisha hii document, hii ni PDF, nimeibadilisha kwenda kwenye Excel, ikaja kwenye Excel sheet hii hapa. Baada ya kupata hii Excel nikafanya tu ile kusort, kufilter na kuweka some labels hapa na pale ili kuweza kupata majibu ambayo ninayataka kuhusu hivi vyuo ambavyo ndo wanafunzi hawa wanakuwa wamesoma. Labda niseme tu kwamba hii ni simple analysis, ina lots of confounders pamoja na effect measure modifiers kwa wale wataalamu wa mambo ya epidemiolojia wanajua haya, lakini ni sehemu tunaweza tukaanzia kabla ya kwenda kwenye mambo mengine kama ubora wa hawa wanafunzi na masuala ya mazingira ya kufundishia na vitu vingine kadha wa kadha. So baada ya kupata hii Excel nimeanza kufanya analysis kwa kutumia hii Excel. Nikachukua wanafunzi wale wa chuo kimoja kimoja, alafu nikaangalia ni wapi ambao ni asilimia ngapi wamefaulu katika kila chuo pamoja na hawa waliotoka nje ya nchi. Kwa hiyo kwa upande wa St. John's University ambacho hichi ni chuo kipo Tanzania pale Dodoma, ni kwamba waliofanya mtihani ambao walisoma St. John's walikuwa 129, lakini walio pass kwa maana ya waliofaulu ni 49 tu. Hii ni sawa na asilimia 38. And then nikaja kwenye foreign kwa hao waliosoma vyuo vya nje ya nchi ya Tanzania, walikuwa 86 kwa ujumla, lakini waliofaulu ni 12 peke yake, ambao hiyo ni asilimia 14 tu. Kwa inaonekana hapa kuna lipo tatizo ama kuna namna ambavyo inabidi ifanyike ili kupunguza hii changamoto, kwa sababu hii ni asilimia ndogo sana. Manake hawa hawajafika hata robo. Alright, and then tukaja MUHAS. Hii MUHAS ni Muhimbili pale. Kwa Muhimbili waliofanya mtihani jumla ni 72, waliofaulu kwa maana ya waliopata hiyo pass ni 44, ambayo ni sawa na asilimia 61. Kwa angalau kwa Muhimbili inaonekana waliofaulu, waliosoma pale ambao wamefaulu mtihani huu wa baraza ni zaidi ya asilimia 50, kwa at least zaidi ya nusu ya hawa wameweza kufaulu. Then tuna Kampala International University. Hii waliojiandikisha kufanya mtihani huu ni 17, waliopass waliofaulu ni watatu, sawa na asilimia 18. Kwa hiyo hapa pia inaonekana kuna changamoto. Kunaweza kukawa na changamoto, hatusemi moja kwa moja ndio imesababisha kwamba mtu akisoma Kampala moja kwa moja ana uwezekano mkubwa wa kufeli. Hapana, kuna mambo mengine mengi ambayo yanahusika hapo. Lakini kwa habari hii ya Kampala pia kuna kitu kidogo labda nifafanue hapa. Na hii Kampala International University Western Campus ambayo iko Uganda, wakati wa kusort ilitokea pia hapa, lakini baada ya kuangalia nikaona huyu mmoja alipass, alafu kuna mwingine aliabscond na mwingine ali sub. Nikaona ni kama zina hii effect yake sio kubwa sana kwenye hii percent ambayo tunatafuta hapa, ila katika analysis zingine hii inaweza ikawa taken care of ili kupata namba ambazo hazina mashaka sana, lakini kwa hii hapa haiwezi ikawa na effect kubwa. Kwa maneno mengine, hawa ilibidi waingie kwenye habari ya foreign wale, lakini bado effect sio kubwa kiasi hicho. And then tuna CUHAS ambayo hii ni Catholic University of Health and Allied Sciences. Hii ni Bugando pale Mwanza. Wale waliojiandikisha jumla walikuwa 59, halafu waliopass ni 29 sawa na asilimia 49. Kwa hiyo hawa nao kidogo wamefaulu faulu, ila Bado hawajafika kwenye 50 ila wako asilimia 49, karibia nusu wameweza kufaulu. And then tuna matokeo ya jumla sasa ya analysis ya hivi vyuo, ni kama unavyoona hapa, ni kwamba chuo ambacho kimeshika nafasi ya kwanza kwa matokeo haya ni Muhimbili, Muhimbili University of Health and Allied Sciences, ambapo ufaulu wake ni asilimia 61, kwa maana ya asilimia 61 ya wale wanafunzi ambao walisoma Muhimbili ambao wamefanya mtihani huu ndio waliofaulu. And then chuo kilichoshika nafasi ya pili ni Bugando CUHAS Catholic University of Health and Allied Sciences, ambapo asilimia 49 ndio waliofaulu. Alafu St. John's University of Tanzania ambayo iko Dodoma hii ndio imeshika nafasi ya tatu kwa ufaulu wa asilimia 38, na upande wa Kampala International University ndio wameshika nafasi ya mwisho kwa vyuo vya ndani kwa ufaulu wa asilimia 18, lakini kwa vyuo vya nje sasa vina ufaulu wa asilimia 14 tu. Kwa hiyo inaonekana hapa changamoto ndio kubwa zaidi. Kwa kuna haja pia labda ya kuangalia ulinganifu wa hizi alama za hawa wanaosoma, na labda wakirudi kama kuna kakozi inatakiwa wafanye. Lengo kubwa ni kwamba tupate wataalam ambao wameiva, kwa sababu hawa wanakwenda kudeal na afya za binadamu. Na itakumbukwa kwamba kwa upande wa madaktari kwa mfano, ni majuzi tu hapa Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu aliunda kamati maalum ambayo ilikuwa inashughulikia malalamiko ya wanafunzi pia ambao walikuwa ni madaktari ambao walimaliza intern, walikuwa wanalalamikia pia mitihani hii kwamba labda kuna uonevu ama hakuna haki kwenye utungaji wa mitihani ile na usahihishaji wake. Lakini baadaye kamati ile ilikuja na majibu tofauti kwamba haki inatendwa na nini, na wakasuggest kwamba mitihani hii iendelee na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwa habari ya vyuo tuishie hapo, lakini kuna mambo mengi na nimetangulia kusema kwamba hapa kuna confounders na kuna effect measure modifiers nyingi tu, lakini at least kwa kuanzia tunaweza tukaangalia hapa, kwa sababu kuna watu wanajaribu kuargue sababu ya hawa wanafunzi au wataalamu hawa kufeli ni nini. Wengine wanasema ni wanakokwenda kwenye mafunzo kwa vitendo, kwa sababu wanafunzi hawa pia hawatoki chuoni moja kwa moja akaenda kufanya mtihani kwa ngazi hii ya degree. Kwa ngazi ya degree hatoki chuoni moja kwa moja kwenda kufanya mtihani, anakwenda kwanza kwenye mafunzo kwa vitendo mwaka mzima. Kwa hiyo inawezekana pia sehemu wanazokwenda kufanya mafunzo kwa vitendo zikawa na mchango wake kwenye kufeli kwa wanafunzi hawa. Lakini sio hivyo tu, inawezekana pia hata ubora wa hawa wanafunzi, kwa maana kuanzia chini, kuanzia elimu ya msingi wanakotokea, sekondari na kadhalika, ule ubora wao unachangia wao kufeli mitihani hii. Kwa kuna mambo mengi, hili ni jambo moja tu na ambalo linaweza likawa liko pembeni na labda hata pengine halihusiani, lakini kwa analysis hii hatuwezi kusema, ila kilichotokea ndio hichi hapa kwa hii simple analysis. So katika wakati mwingine tunaweza tukajaribu kufanya analysis kwenye level nyingine, kwa sababu hawa ni wa degree, kwa maana wale wa shahada, kuna wengine wa diploma, kuna certificate na kuna wale dispensers pia. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia kadiri muda utakavyoruhusu kama tunaweza tukafanya analysis nyingine. Mtazamaji wa PDK Generation, na kukumbusha kusubscribe kwenye channel hii kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, na ukiwa na swali tuandikie sehemu ya comment. Una maoni, una ushauri, tuandikie hapo hapo, na kama umependa makala hii usisite kulike. Tukutane katika makala nyingine hapa hapa kwenye channel ya PDK Generation. Bye kwa sasa.